Wakati mbwa wako anabweka sana kwa ajili ya chakula chake cha jioni, ako tuko wu, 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 wu. Unafikiria chakula chake ni rafiki kwa mazingira? Sasa yote hayo yanaweza kubadilika, kwani chakula cha mbwa kinachotengenezwa kwa nyama inayokuzwa katika maabara kimeanza kuuzwa kwa mara ya kwanza leo. Aliyetengeneza nyama ya aina hiyo anasema ina manufaa mazuri ya kiafya kwa mbwa, kama inavyosimulia taarifa ya Justin Rowlatt inayowasilishwa na Peter Mwangangi.
Kuna mbwa milioni 13 na laki 5 nchini Uingereza. Wanakula chakula kingi na chakula hicho kina nyama nyingi, na nyama hiyo yote ina gharama inayoathiri mazingira.
Takriban asilimia 20 ya nyama zote ambazo hutumiwa na mataifa yenye mifugo mingi ikiwemo Uingereza inaliwa na wanyama na wala sio watu. Wamekuwa wakizingatia lishe bora kwa binadamu, lakini kwa kweli wanyama ni sehemu kubwa sana ya mradi huo.
Nyama hiyo ya kwenye maabara inakuzwa kutoka kwa seli za wanyama kwenye mitungi maalum na matangi makubwa ya kuchachusha kama haya. Hakuna wanyama wanaokufa katika mchakato huo, lakini bidhaa inayotolewa inafanana na nyama. Mtengenezaji wa nyama hiyo anasema mchakato huo unatumia sehemu ndogo ya ardhi iliyo chini ya asilimia 65 na inahusisha nusu ya hewa ya kaboni inayotolewa ndani ya nyama ya kienyeji.
So here,
Kwa hivyo hapa kuna swali muhimu. Je, mbwa hao wanachukuliaje hatua hii? Na mahali pazuri pa kujua hilo ni katika mgahawa huko Bristol ambao unahudumia mbwa.
so we've got the treat.
Kwa hivyo tumepata nyama yenyewe hapa na inaonekana kama mbwa wanaipenda.
There you go. What about you, Maud?
Vipi kuhusu wewe Maud?
Whoa, whoa, whoa. I mean, do you ever
Je, una wasiwasi kuhusu chakula cha roho?
carbon footprint?
Kwa kweli sijafikiria sana, lakini ni jambo ambalo nadhani sote tunapaswa kufahamu.
Binafsi nisingekula nyama iliyokuzwa kwenye maabara, kwa hivyo sina uhakika kuwa hilo lingekuwa jambo ambalo ningefikiria kufanya kwa mbwa wangu.
Muungano wa madaktari wa mifugo nchini Uingereza pia una mashaka kidogo. Wameiambia BBC kuwa wanataka utafiti zaidi kuhusu usalama na uendelevu wa nyama inayokuzwa huko, wakisema nyama asilia imeidhinishwa na wadhibiti wote husika.
Nyama zetu za kuku zinatengenezwa kwa utaratibu uliodhibitiwa sana, kwa hivyo hazina dawa, homoni au dawa zenye kufurisha nyama. Haiwezi kuwa na mchanganyiko wa dawa aina ya E. coli na salmonella ambayo unaweza kuipata kwa kuku wa kienyeji, na kwa hivyo ni salama sana.
Baga ya kwanza iliyokuzwa katika maabara ilitengenezwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita na iligharimu karibu robo ya dola milioni kuikuza. Kampuni inayohusika na nyama hizi za mbwa inasema mafanikio yake yamekuwa ya kutafuta njia za kukuza seli za nyama kwa bei nafuu, na inatumai kwamba nyama hiyo itakuwa salama kwa mbwa na mmiliki wake pia, ambaye huenda akala nyama hiyo pia hivi karibuni. Tuseme ukweli, mbwa hawana uwezo wa kutambua aina ya chakula, lakini ikiwa unadhani nyama inayotengenezwa katika maabara ni ya kuvutia, jiulize hivi: ikiwa ni salama, ina ladha sawa na ile halisi na ni nafuu, je, ungeila?
Unajua nimekuwa nikiangalia mbwa alafu nikafikiria wale majibu wa kule mtaani wote huwa wana majina ya kufanana, Rambo, Tyson. Unajua si kama mbwa wa kizungu wanaitwa Tommy, Lucy, lakini mbwa wetu wa Kiafrika